Hebu mpe Yesu makofi. Kwa kuzimu huwa wanaenda wakubwa kwa wadogo, na wengine wana elimu ya kwamba kwa sababu ni katoto kadogo akana dhambi, wanapokufa kaenda kwa Mungu. Usome Biblia vizuri wewe, hujaelewa Biblia. Kama umeokoka, umempata mtoto wako ndani ya neema ya wokovu, huyo mtoto ni mtakatifu toka tumboni mwako, toka kwenye viuno vyako. Lakini kama ulikuja okoka ukazaa mtoto, huyo mtoto tokea tumboni hana utakatifu. Kwa akifa akiwa mdogo, kabla hajaiamini Injili ya Yesu Kristo, haendi mbinguni. Na hata ukitoa sadaka za ukombozi, hakuna kinachoweza kukomboa roho ya mwanadamu isipokuwa kwa nini? Kwa toba. Toba ya watoto inawaokoa na wazazi. Mzazi mzuri ni yule anayemkubali Yesu, anaokoka ili na watoto wake wawe watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Ukisema imeandikwa Wakorintho sura ya 7, Wakorintho wa kwanza sura ya 7, ukasome vizuri mstari wa 13. Hebu sema Wakorintho. Toa. Kuna watu wanasema natoa sadaka ya ukombozi, unakomboa nini? Ufahamu sawa. Roho tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiokoka dhambi ya Adamu inafanya nini? Inaharibika. Kwako haipo na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.